Imebadilika. Mtumishi wa Mungu, natamani kutie moyo na nikukumbushe maandiko matakatifu yanakuelekeza usikumbuke nyakati zilizopita. Nyakati nzuri zinakuja kwenye maisha, zinazokuja baadaye ni nyakati nzuri zitazokutia moyo. Nyakati zinazokuja kwenye maisha baadaye zitakuwa ni nyakati zitazoleta furaha kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumba wako, lakini pia kwenye biashara yako. Mambo yote unayofanya kwenye ulimwengu yanabaki kama memory. Jitahidi ugange moyo kila wakati, jitie moyo, sema Mungu, naomba unisaidie nisahau mambo yaliyopita. Maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 18 na 19, kusomea mtumishi wa Mungu. Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mstari wa 19 anasema tazama, nitatenda neno jipya. Huyu ni Mungu anasema sasa litachipuka, je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Huyo ni Mungu anasema ya kwamba usiyakumbuke. Kuna mambo yanakupa shida, yanakupa mateso, yanakuletea shida kwenye maisha yako. Hayo mambo yatakuzuia Mungu kufanya jambo jipya. Anayesema hapa Mungu ni Mungu mwenyewe anayekwambia ya kwamba usiyakumbuke. Usikumbuke ya kwamba ulikuwa na ex wako mnaishi vizuri, sasa uko na mpenzi mpya unaanza kusema kwa nini nisingekuwa na yule yule wa kwanza? No, furahia mahusiano ulionayo sasa, yatakuwa vizuri. Unaweza kusema labda maisha niliyokuwa naishi hapo kabla nilipokuwa single, sasa hivi nipo kwenye. Furahia maisha ulionayo kwa sasa. Inawezekana umeanza biashara mpya, mara baada ya kuanza hii nyingine unashangaa maisha yamebadilika. Biblia inasema usikumbuke mambo kwanza. Na kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukumbuka ni kwamba unapokumbuka mambo ya kwanza yanakuzuia kuendelea mbele. Unapokumbuka mambo ya kwanza yanakuzuia kuendelea mbele. Jitahidi sana kwenye maisha yako kusahau mambo yaliyopita. Na kusisitiza tena, katika hizi nyakati za mwisho shetani atakukumbusha kwa habari ya dhambi zako ulizowahi kufanya kabla. Kabla hujaokoka ulifanya mambo mabaya, ulifanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, lakini sasa hivi umeokoka, shetani atakukumbusha. Biblia inasema usikumbuke mambo ya kwanza. Na moja ya kitu ambacho shetani atafanya ni kukufanya wewe uyakumbuke ili